Dr. Shein ametoa agizo hilo leo mara tu baada ya kutembelea eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya zimamoto katika uwanja huo ambapo ujenzi huo umekuwa ukisuasua. Akionyesha kutoridhishwa na maelezo ya utekelezaji wa agizo lake alilolitoa mwezi Mei mwaka jana wakati alipofanya ziara katika uwanja huo, Dr. Shein amewakumbusha tena viongozi na watendaji kuwajibika na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Dr. Shein ameonyesha kushangazwa kwake na kutoanza kwa ujenzi wa ofisi hizo za zimamoto uwanjani hapo, wakati ikieleweka wazi kuwa tayari serikali na wafadhili wameshawekeza fedha nyingi katika ununuzi wa magari mapya ya zimamoto kwa ajili ya uwanja huo. Hivyo amewaeleza viongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar na Idara ya Zimamoto kuwa atarejea tena uwanjani hapo tarehe 4 Disemba mwaka huu kuona jengo hilo likiwa limekamilika.
Kwa matumaini yangu mimi leo nikuja kuangalia hapa pashajengwa na kule kushavunjwa tangu mwezi wa 5 mwaka jana, mwaka mmoja karibuni na miezi mitatu, miezi minne. Sikutarajia kabisa jambo la siku moja, kuna mwezi mmoja, la mwezi mmoja, mwaka mmoja, tumefika hapa sasa. Mimi nataka nikupeni nyote pamoja, miundombinu na wengine wote, mawasiliano, bodi na mambo ya ndege na wote mliohusika, nakupeni miezi miwili JK mje hapa mshamaliza kujenga. Mtajengaje? Mtatafuta nyewe wenyewe. 2 months mtakuja exactly mimi ya tarehe kama ya leo Desemba, jalo na uhai, nione hapa mshamaliza kila kitu, magari yale yashahamishwa, kama mapya yashakuja yashaingia. It's just an old story. Sitaki kuja kupata hadithi tena.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Haji Omar Kheir, alimueleza Dr. Shein haja ya kuwepo kwa mashirikiano kati ya taasisi zote zinazosimamia ujenzi huo, hasa kwa upande wa Wizara ya Mawasiliano, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar na Idara ya Zimamoto ili kufanikisha jukumu hilo. Mapema, kamishna wa Idara ya Zimamoto Zanzibar, Ali Abdallah Malimosi, amemweleza Dr. Shein changamoto mbalimbali zinazokikabili kikosi hicho katika eneo hilo la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Wakati huo huo, Dr. Shein amefika Mbweni kukagua eneo la mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba za kisasa zinazojengwa na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF na kupongeza juhudi zinazochukuliwa na mfuko huo katika kuimarisha miradi mbalimbali ya maendeleo yenye tija. Dr. Shein amesema kuwa ndani ya miaka 6 ya uongozi wake, mfuko huo umeweza kufanya kazi vizuri kwa kuanzisha miradi kadhaa ukiwemo wa ujenzi wa viwanja vya kufurahishia watoto Kariakoo Unguja na Tibirinzi Pemba, ujenzi wa mnara wa kumbukumbu ya miaka 50 ya Mapinduzi, Mapinduzi Square, pamoja na ujenzi wa jumba la treni unaotarajiwa kuanza mwezi ujao.
Kwa ZSSF inafanya kazi nzuri sana. Mimi tangu nimekuja, mradi wa kwanza niliohimiza wafanye ulikuwa ujenzi wa kiwanja cha Kariakoo. Kiwanja kimekwisha cha Kariakoo na Tibirinzi. Lakini mradi mwingine uliofanya mkubwa, ujenzi wa mnara ule wa miaka 50 ya Mapinduzi. Mradi wa tatu ni ujenzi wa jumba lile la Chawal Building, imeita jina jumba la treni.
Mapema mkurugenzi mtendaji wa mfuko huo Abdul Wakil Haji Hafidh amemweleza Dr. Shein kuwa ujenzi huo wa majengo 18 ya ghorofa unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka 2018 na unatarajiwa kugharimu shilingi za Kitanzania bilioni 43. Mkurugenzi huyo ameeleza kuwa mradi huo utakuwa na majengo ya ghorofa 18 yenye ghorofa 7 kila moja zenye jumla ya nyumba 252 ambao utajengwa kwa awamu tatu tofauti, ambapo tayari wameshaanza kujenga majengo matano yenye nyumba 70. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.